Wapenzi watazamaji, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Hii leo siku ya Jumanne tarehe 28 mwezi ni wa 10 mwaka 2025, Rais William Ruto alikuwa katika ngome yake ya Rift Valley katika kaunti ya Baringo, nyumbani kwake Gideon Moi. William Ruto amerudi upande wa Baringo baada ya kuweza kufanya makubaliano na Gideon Moi ya kufanya kazi pamoja. So, kipindi ambapo ninasema kwamba Rift Valley ni ngome yake Rais William Ruto, ninamaanisha huwa wanazungumza lugha moja, kwa sababu nilimsikiliza mimi mwenyewe Rais William Ruto akikoroga lugha ya nyumbani. So William Ruto baada ya kuweza kuungana na Gideon Moi, mnaelewa kwamba Gideon Moi alikuwa anapaswa kuweza kugombea kiti cha useneta, lakini kutokana na kwamba Rais William Ruto aliona kwamba Gideon Moi akishinda kile kiti huenda ikawa bahati mbaya kwake, kwa sababu opposition wanaenda kutumia kushindwa kule katika ngome yake ya Rift Valley kama campaign tool ya kusema kwamba amekataliwa mpaka nyumbani kwake Rift Valley. Akaamua kumpembeleza Gideon Moi akamuingiza kwa serikali, na wakati wowote kuanzia sasa hivi Gideon Moi atachaguliwa kama waziri. Wakati wowote kuanzia sasa hivi Gideon Moi atapewa wizara ambayo atakuwa anaendesha. So kipindi ambapo William Ruto alikuwa amefanya kikao na Gideon Moi hakuhusisha wananchi. Mnakumbuka wananchi wakiandamana katika kaunti ya Baringo wakisema no Gideon Moi, no William Ruto, no Gideon Moi, no Ruto. Sasa President Ruto akafikiri kwamba walipoondoka na Gideon Moi kutoka kaunti ya Nairobi wakaenda Kabarnet, wakaketi chini, wakasign mswada wa kukubali, yani wakasign deals za kufanya kazi pamoja. Alifikiri kwamba wananchi kwa ground walikuwa wamebadilisha mawazo na wamemsahau Gideon Moi. Sasa Rais Ruto alipoelekea katika kaunti ya Baringo alikutana na umati ambao uliweza kumnyamazisha alipokuwa anajaribu kuzungumza na wao akiwaeleza ubora wa serikali. Walimuuliza, wewe wapi Gideon Moi? Alipokuwa anajaribu kuwaeleza kwamba wamekubaliana na Gideon Moi kufanya kazi pamoja, wananchi wanamuuliza wapi Gideon Moi? The crowd was hostile for William Ruto.
Nyinyi mnajua mimi na ndugu yangu Gideon Moi tumeketi chini tukaongea, si ndio? Na tumekubaliana. Ako wapi? Si mimi nimekuja kwa niaba yake. Mnataka akuje? Nitamwambia akuje. Lakini tumekubaliana na yeye. Mimi na yeye ni ndugu moja, ama sivyo? Si ndio? Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Si ndio? Hatutaki tena maneno ile ya zamani ya kugawana hapa na pale. Tunataka tutembee safari moja, tuunganishe, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa Baringo? Mauna hata? So tumekubaliana tunatembea sambamba pamoja. Mimi najua nyinyi mlikuwa mmepanga maneno hapa. Mlikuwa na maneno yake. Nasikia kaka sikele kibiro kasi sochei. Ogenisiei. Lakini Yekosom nguni ale kimeche kibagenge ii, kotos osir iman ng'olyotab kibagenge? Eh? Makibendi pamoja akemeche kekoshine akemeche keratage asikeset ak sikebor. That is what we want to do. Anan ne ole? Maunoto? Kwa hivyo tumekubaliana tunatembea pamoja. Tunaunganisha taifa la Kenya pamoja.
Ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kuinuana jamani. Karibu tusonge mbele. Wananchi wa Baringo hawamwamini Rais Ruto. By the way, they know President Ruto as a liar. They know President Ruto as someone mwenye anazungumza maneno ya ukora. So kipindi ambapo rais anajaribu kuwaambia kwamba nimezungumza na Gideon Moi, wananchi hawaamini kwa sababu wamezoea kwamba when William Ruto opens his mouth, he do speak lies. Hata kipindi ambapo anawaambia kwamba amefanya kikao na Gideon Moi, wananchi hawaamini. Eti wameweza kupanga na Gideon Moi kunyorosha Kenya isonge mbele, wananchi hawaamini kwa sababu wamezoea William Ruto kama mtu ambaye anadanganya. Maunoto? Ladies and gentlemen, sasa kama watu wa nyumbani hawaamini rais, unataka nani aweze kumwamini? The crowd was so hostile mpaka akaamua kutumia lugha ya nyumbani kuwatuliza, kuwaambia jamani, mnataka kuniaibisha. Alipoona wananchi wamekataa kumsikiliza bila ya Gideon Moi, aliamua kutumia lugha ya nyumbani. Mimi nilikuwa nafikiri kama walikuwa wameelewana na Gideon Moi kwamba watafanya kazi pamoja. Nilikuwa nafikiri kwamba Rais Ruto akienda pale Baringo, ngome yake Gideon Moi, wataenda na yeye, ili kipindi ambapo William Ruto atakuwa anasema kwamba tumekubaliana na Gideon Moi kufanya kazi pamoja, kutoka saidi nyingine Gideon Moi anasema kwamba ni ukweli. So kipindi ambapo anajipeleka pale kwenda kuwaambia wananchi kwamba tumezungumza na Gideon Moi, wananchi wanamuona kwamba yeye ni mkora. Mnakumbuka kuna kipindi kimoja William Ruto alienda Nairobi akawaambia wananchi kwamba sasa tumekubaliana kufanya kazi pamoja na Raila Odinga. Na kutoka hapo William Ruto akaahidi kwamba atanunua mashine ya kuunda chapo milioni 1 kwa siku kwa wanafunzi wa kule zile chapati. Hadi wa leo hiyo mashine ya kuunda chapati haijawahi onekana. Sasa ulikuwa unataka watu wa Baringo wamwamini Rais Ruto? Inaonekana hata wale ambao walifika kwenye mkutano wake, yale yote ambaye alikuwa anawaambia hawakukuwa wanaamini. Kama anajaribu kuwaeleza tumezungumza na Gideon Moi, lakini wananchi wanamuuliza Gideon Moi yuko wapi? Hawamwamini. Sasa kama watu nyumbani kwake Rift Valley hawamwamini, wanataka sisi tuweze kumwamini? Ahadi ni nyingi ambazo rais ametoa hapa nje kwa wananchi. Anataka tuweze kuamini hizo ahadi kwamba atazifanya kipindi ambapo nyumbani kwake hawamwamini. Let me tell you ladies and gentlemen, Wakenya wote hawamwamini rais. And now hicho ndicho kimeweza kuonekana kutoka kwa hawa wafuasi wa Baringo ambao rais anajaribu kuwashawishi lakini wanakataa kushawishika. Wazo lako ni lipi? Kulingana na mimi, kama William Ruto maneno ambaye alikuwa anawaambia watu wa Baringo ni ya ukweli, angeenda na Gideon Moi ili kipindi ambapo anazungumza Gideon Moi kutoka upande mwingine anaitikia na kusema kwamba haya ambayo rais anasema ni ya ukweli. Lakini kipindi ambapo anaenda yeye peke yake, kumaanisha anaenda kuwapigisha siasa za ukora.